Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So before ya kuanza session ya leo, ni kuomba kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa training mbalimbali zinazohusu biashara hii ya Forex. Na kama utakuwa zimekupendeza video hizi, usisite kushare na watu wengine ili pia nao wasiweze kupitwa na huduma hii au training hizi za bure ambazo zinatolewa katika channel yetu hii ya Elite-forex Company. Lakini moja kwa moja naomba nipende kuwashukuru kwa dhati kwa wale wote ambao tumekuwa tukiendelea kushirikiana katika kushare content mbalimbali za Elite Forex. Kwa wale watu ambao tumekuwa tukiendelea kushiriki kwa pamoja kuangalia video za YouTube katika channel yetu na kushare na watu wengine wenye uhitaji, lakini pia kwa wale ambao tunafanya nao training mbalimbali za biashara hii ya Forex. So I have been to Arusha, I have been to Moshi and sasa hivi niko Dar es Salaam. Then the next move ambao naifikiria labda ni Dodoma, probably kuna Zanzibar, lakini pia nimesikia kuna Tanga. So if you're interested na uko baadhi au sehemu za mikoa hiyo ambayo nimeitaja, usisite kunicheck na kufanya booking ili kwamba tutapokuwa tunakuja maeneo hayo tuweze kuwa kwanza kupata taarifa na usiweze kupitwa na habari hizo. So uzuri wa training zetu ni kwamba mtu unapokuwa mwanafunzi wetu utakuwa chini yetu mpaka pale ambapo utaweza kujitegemea. Utalipa ada mara moja, then utajisomea mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utajiona kwamba tayari unahitaji msaada wa mtu katika kukusaidia katika biashara hii ya Forex. So karibu sana kwa wale watu wa Dar es Salaam, tunaendelea. So unaweza ukanicheck kwa namba hiyo hapo chini 0654548986. Tukapanga timetable yako kama ni wa jioni au ni wa asubuhi, then tutajua jinsi gani ambavyo tutafanya training zetu. So let's get back to somo letu la leo ambao ni tunaendeleza na mfululizo wetu wa smart money concept. So previous nilikuwa nimejaribu kuelezea, okay, hii ndo component za smart money concept ambazo mimi nimezisimplify na nikaanza na kwamba zinakaa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni lazima ujue market structure. Market structure inamaanisha zile higher higher, higher low, lower low, lower higher, lower low. So lazima ujue jinsi ambavyo market inakuwa inafanya movement yake. Kama ikifanya continuation, that means itafanya break of structure, na kama ikiwa inafanya reverse, inakuwa inafanya kitu kinachoitwa change of character. So baada ya hapo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa liquidity. Liquidity ni kipengele ambacho lazima wale big players wa hunt wale retail traders ili wawapatishe hasara, ili wao waweze kubaki wenyewe sokoni na kuweza kulimove soko katika direction ambao wenyewe wanaona inawapendeza. So katika kuanalyze ni lazima katika kufanya analysis lazima tuangalie kwanza market structure, tujue how the market is moved, and then from market structure then tunaweza tukaendelea na kuangalia liquidity kwamba je, kwenye hii movement, je, kuna sehemu tayari ambapo wale big players tayari wamesha hunt wale retail traders na pattern zao zinajulikana na nimezielezea nadhani kwenye session ya liquidity, kwa sababu liquidity kama liquidity na video zake kama mbili nadhani. So I think nimeelezea na nimeelezea jinsi ya kuziangalia hizi traps na vitu kama hivyo. Then component ya tatu ni order blocks. So order blocks ndio point ambayo inatumika kama entry point katika strategy ya smart money concept. So hii nadhani tumeshaielezea, tumeielezea jinsi ya kuichora, jinsi ya kuianalyze na jinsi ya kufanya entry. So session ya leo inajaribu kuelezea steps ambazo mtu unapaswa kuzifuata unapokuwa una analyze so kutumia smart money concept. So fuatana na mimi katika hatua hizi. So hatua ya kwanza, unaweka chart katika 4 hours au 1 hour time frame to find the major point of interest, ambazo tunaposema point of interest ni zile eneo ambazo market ikifika inafanya some reaction. Sawa? Reaction yake inaweza ikawa kuendelea na trend ambayo inaendelea au ikafanya ikabadilisha uelekeo. Sawa? Sasa hapa mara nyingi tunakuwa tuna consider vitu viwili. Tunakuwa tuna consider BOS au break of structure, na pia tuna consider change of character. Sasa tunapokuwa tuna analyze zile point of interest, that means kwamba tunajua kabisa mara nyingi market ina tabia ya kufanya kubadilisha uelekeo wake katika sehemu ambazo zinakuwa ni points of interest. Kwa maana mfano point of interest nimeelezea hapo, zinaweza zikawa ni order blocks.
kwa sababu always market ikifika kwenye order blocks inabadilisha uelekeo, au point of interest inaweza ikawa demand and supply, kwa sababu mara nyingi market ikifika kwenye demand and supply inabadilisha uelekeo, au sometimes kukiwepo na imbalance sokoni, market inaweza ikaacha movement yake ikarudi kwa ajili ya kufill ile imbalance ambayo inakuwa inatokea kwenye soko. So hatua ya pili, ukishaona hiyo point of interest na ukai mark kwamba hii ndio point of interest, itabidi usubiri kwamba price ije mpaka kwenye hizo eneo ambazo tunasema ni point of interest. Sawa? Kwa sababu market inapokuwa imekuja hapo, market inakuwa na reaction mbili, aidha kuendelea na direction yake iliyokuja nayo au kubadilisha direction ambayo imekuja nayo na kuanza direction mpya. Sawa? Namba tatu, namba mbili, sikuwa sijamaliza. Ukishasubiria market hiyo imerudi kwenye point of interest, that means unarudisha time frame from 4 hours au 1 hour to 15 minutes au to 5 minutes. Napokuwa nasema 4 hours au 1 hours ni utashi wa mtu. Sawa? Kuna mwingine kwenye 4 hours anaona pattern vizuri kuliko kwenye 1 hour, na kuna mwingine kwenye 15 minutes anaona pattern vizuri kuliko kwenye 5 minutes. So hakuna general rule, ni vile ambavyo wewe ukiangalia katika kuanalyze kwako kupi iko so clear kati ya 4 hours au 1 hour au 15 minutes au 5 minutes. Then hatua ya tatu unasubiria market i-hunt liquidity au i-swipe liquidity. Sawa? Tuna check kama kuna traps kwenye zile point of interest. Mara nyingi traps zinatokeaga sana kwenye point of interest. So tunasubiria traps zile ambazo zinatokea kwenye point of interest, na tukiona trap imeshatokea, then tunajua kabisa kwamba kama market inaendelea na direction yake itaendelea, au kama market inabadilisha uelekeo wake itakuwa imeshabadilisha. Sawa? So from kutoka kwenye ile hunting, kwa sababu hunting inawazuga watu kwamba labda ilikuwa inatakiwa ishuke ikawapeleka juu, then ikisha hunt market inakuwaga ina move katika speed fulani hivi ya impulsively. Sawa? Sasa kwenye ile speed ya impulsively ambayo market ina move from hunting liquidity, sawa, pale tunakuwa tuna analyze order blocks, kwa sababu market itatengeneza imbalance, kwa sababu itakuwa inashuka kwa speed, itatengeneza imbalance, lakini vile vile market itatengeneza order block. So zile order blocks ndizo ambazo tunaziconsider kwenye charts kama entry point kwa ajili ya setup kama hizo. So hatua ya tano, then baada ya ushakuwa ushachora order blocks na tayari umeshaona kuna imbalance, utasubiria market irudi kwenye ile order blocks ambayo umeshaichora. Then market inaporudi inakuwa inakupa wewe entry point ya kuingia sokoni kwa raha na amani. Sawa? So market ikishakuwa kwenye order blocks, na maana hapo unatakiwa ufanye entries. Kwenye entries tunaangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza, je, hiyo order block imesababisha kupelekea BOS au break of structure? Kwa sababu imetoka from hunting inakuja straight, so lazima ipelekee ifanye break of structure. Lakini je, hiyo order block ina imbalance? Sasa hizi ni criteria ambazo tuna consider tunapokuwa tunachora ile order blocks ambayo inakuwa inashuka impulsively baada ya market kuwa imesha hunt liquidity, inashuka sasa kufanya direction mpya ambayo ndio true direction of the market ambayo market inatakiwa iende. Lakini vile vile lazima uangalie zile criteria zote za order blocks kama zimekuwa met, then tunasema hiyo ni order block sahihi, na then tutatumia strategy yako kufanya entries. Sawa? So naomba nirudi kwenye charts ili nionyeshe uhalisia wa hiki ninachokizungumza. Sawa? Okay, so let me do this ili uelewe vizuri. Sawa? Nataka nielezee hizi concept mbili. Tumesema kwamba market inaenda kwenye point of interest, na ikifika kwenye point of interest inakuwa ina option mbili. Option ya kwanza ni ya kufanya kitu kinachoitwa break of structure. Sawa? Sasa from here break of structure, hapa kutakuwa kuna order block hapa somewhere. Kwa hiyo nasema hapa kutakuwa kuna order blocks. Market ilikuwa inakuja from hapa, sawa? Let's say labda hapa juu kulikuwa na zone ya Ya supply iko hapa juu. Sawa? Market ikafika hapa kwenye point of interest ikarudi. Sawa? Ilivyorudi labda hapa ikawa imehunt stop loss na vitu kama hivyo, liquidity ikawa ishachukua. Then baada ya hapo market inakuwa ina move kwa speed kuivunja, kufanya BOS. Sawa? Then inapokuwa ina move kwa hii speed, kwa sababu tayari labda hapa imesha hunt liquidity nini, sasa hii ndio true direction ambayo market inaendelea nayo. Sawa? Sasa ikishakuwa imepita hapa inakujaga kwa speed kubwa, tayari inakuwa inachaga order block. Sasa utaianalyze hii order block hapa, au utaangalia zile taratibu zake na sheria zote za order block kwamba zimekuwa met. Then ikisha hunt, then market utasubiria irudi from hapa, itarudi tena kwenye order block. Ikisharudi kwenye order block, utatafuta entry kuingia kwenye order blocks kuendelea na direction ya market kuelekea inapoelekea. Sawa? Hapa nimeongelea kwenye concept kama market imefanya tu break of structure, yani imekuja kwenye zone, zone ikavunjwa, market ikaendelea. Sawa? Lakini kama market inafanya, let's say labda market inafanya nini? Inafanya change of character. Itafanya hivi. Sawa? Okay. Labda market imetoka huku chini imekuja mpaka hapa juu. Let's say labda hapa ndo point of interest, ikarudi. Sawa? Ikahunt kidogo kama inataka kuendelea kwa ajili ya kuwazuga watu. Sawa? Ikishawazuga watu itashuka kwa spidi kama inaondoka. Sawa? Ikishashuka kwa speed, that means itaacha order block. Then market itarudi labda kwenye order block somewhere labda hapo, then itaendelea na direction yake. So this is how inavyo operate. Imeonyesha katika scenario ya change of character na hii ni scenario katika change of character, na ile ya kwanza ni scenario katika break of structure. So hapa kinachokuwa kinatokea ni kwamba market imekuja imehunt juu, ilipohunt juu ikashuka kwa speed ikaacha order blocks, then ikarudi market kwenye order blocks, then ikatupa entry. Baada ya kupata entry tukaingia hapo kwenye Z, then tunaingia hapo kama entry point yetu na kuendelea ku trade. So naomba nije kwenye chart kabisa ili uone jinsi ambavyo tuna analyze market. Sawa? Sasa nitaelezea kipande cha hii movement hii nili trade na ikawa imeplay out vizuri. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo nili analyze. Sawa? Sasa nilikuta soko liko hapa. Naomba niweke hizi alama ili kwamba unielewe. Nilianza kuanalyze wapi? Hapa na hapa. That's where nilipo analyze hili soko. Sawa? Sasa hapo ukiangalia, that means point of interest itakuwa hapa juu. Okay. Point of interest itakuwa hapa. Sawa? Sawa? Lakini kwenye tunaposema point of interest kwa tunamaanisha vitu vitatu. Either kutakuwa na, either inaweza ikatokea order block, au inaweza ikatokea supply and demand au zone zile, sawa? Au inaweza kuwepo kuna imbalance, sawa? Sasa hapa nimeweka katika 4 hour time frame, lakini ukiwa katika 1 hour time frame utakuja kuona, okay, utakuja kuona hapa tunachofocus ni hapa. Sawa? Ukija katika 1 hour itakuonyesha vizuri. Nataka nikuonyeshe tofauti. Sasa umeona? Ukiwa katika 1 hour unaonyesha kuna order block hii hapa. Sawa? Then mimi nikaianalyze hii kama order block. Nikaichukua, nikaichora, nikaiweka kwa hapa. Sawa? Vigezo vyote vya order block vilikuwa vimezingatiwa kwa sababu below that kulikuwa kuna imbalance. Then this move ndio ilipelekea change of character. So all qualities or qualifications za order blocks zikawa zimekuwa met. Ukitaka kujua zile qualification ya order blocks usiangalie. Sawa? Then nikasubiria markets Imetengeneza order block up, then market ikashuka. Sawa? Ilivyoshuka nikasema okay, tayari market ipo kwenye order blocks. So nikawa nasubiria market ije kurudi kwenye point of interest, kwa sababu point of interest yetu ni hii hapa. So market ikashuka, tukawa tunasubiria market irudi kwenye point of interest. Nikawa nimeshuka kwenye 15 minutes time frame. Sawa? Sasa kwenye 15 minutes time frame mimi nilianalizia hapa, niweke clear ili uone. Nilianalizia hapa, hii ndio order blocks, hii candle nyekundu hapa, sawa, ambayo kuna liquidity hii hapa na ikasababisha break of structure. Break of structure ilitokea hapa hapa. Kwa zile criteria zote za order blocks zimekuwa zimetimizwa, kwamba liquidity hii hapa ikapelekea break of structure imetokea. So this is the order block, valid order block, ambayo huku nikaichora nikiwa nasubiri kwamba market itaenda, mwisho wa siku itakuja kurudi kwenye order blocks, na kweli market ikaja kurudi kwenye order block. So baada ya kurudi kwenye order blocks ikawa imenipa entry ya kuingia sokoni hapa. Sawa? So I put my entry hapa ya buy. Unaelewa? Ya kubuy. Sawa? Then nilivyoweka entry yangu ya kubuy, niende kwenye 15 5 minutes nione vizuri. Yes. Ukiangalia vizuri 5 minutes ndio imekaa vizuri. Sawa? Nikawa nimebuy kwenye market hapa. Sawa? So nilivyobuy market ikaenda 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 ikaenda, na mara nyingi target inakuwa ni ile previous move ambayo market ili move ndio inakuwa to target, na stop loss inakuwaga ni chini ya ile order block ambayo umekuwa umeichora. Ngoja niweke vizuri ili kwamba niweze kueleweka vizuri. Sawa? So entry ilikuwa ni hapa kwenye order block. Hapa ndio ndo entry point. Target tunaangalia point of interest inayofuata. Point of interest ya chini inaweza kawa hapa, lakini mimi nilikuwa nimeitarget hii. Sawa? Then market kweli ikatoka ika meet my target, then ikaendelea. So zile steps zote nadhani mwenyewe umeona jinsi gani ambavyo nimezianalyze. Naomba tuende kwenye mfano mwingine wa let's say like DSD probably. Okay. Cha kwanza tumesema tuna okay, hii ni pair ya dollar index, sawa? Nataka kuelezea hii move hapa ilivyotokea. Je, ni move drawings. Sawa? Nataka kuelezea hii move ilivyotokea. Let's say price iko hapa. Hii ni 4 hour time frame. Price iko hapa na hapa. Sawa? So that means kama price imeapproach hapa, hii ndio point of interest yetu. Sawa? Tunaimark kwenye 4 hours au tunaweza tukarudi kwenye 1 hour kuiangalia vizuri. Sawa? Let's say kama ndo hapa. This was a point of interest. Yes. Na ukiangalia hii point of interest ina order block. Kwa tunaweza tuka apply order block hapa kwenye hii Kuna hii order block hapa, kwa sababu baadaye candle nyekundu market ili move speed. Sawa? So that was the point of interest yetu hapa. Sawa? Sasa sisi tunaassume kwamba hichi hakijatokea. Tunaassume kwamba price iko hapa, then price iko hapa na inashuka hapa. Tuna step ya pili ni kushuka katika 15 minutes time frame. Kwenye 15 minutes time frame tunaona tulianalyze kwa hapa, naomba niweke vizuri kwa hapa, then market ikaenda no. Okay, tayari hapa kwa sababu hiyo order block tayari hapa ilishaguswa. Okay. Kwa mfano hapa ningeweza kusema kwamba market ikaenda ikaja ikarudi ikaguswa ukaingilia hata hapa, kwa sababu si 15 minutes time frame labda ulianalizia hapa, then market ikaenda ikaja kurudi kwenye order blocks ikaenda. So hapa pia ungeweza kutengeneza pesa hapa tu, sawa. Lakini sasa hii inakuwa invalid kwa sababu tayari hapa order blocks inakuwa tayari imeshaguswa. Lakini kama ungeweza kuweka target yako hapa, sawa, kama ungeweza kuweka target yako hapa, stop loss ingekuwa juu kidogo ya ile order block, target ya profits nisema kwamba tungeangalia huku nyuma, let's say labda ingekuwa mpaka hapa, sawa. But still kama ungekuwa umeingia sokoni, that means bado ungekuwa unaendelea ku make money, bado kote ungekuwa unaendelea ku make money. Lakini mimi nilikuwa naongelea, yani hizo ndo step ambazo mtu unapaswa kuzipata. Moja, una go to analyze pair nyingine on terms ya kwa sababu hizi ni tutorials za kujifunza, sio mbaya nikifanya nyingi nyingi. Naomba tu analyze hii pair, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Nafuta all drawings, nadhani utakuwa ni mfano wa mwisho. Kitu cha kwanza tumesema tunaiweka soko katika 4 hour time frame. Na kwenye 4 hour time frame tunaangalia zile point of interest. Sawa? Sasa kwa hii tunajaribu kuangalia hii movement ya Ijumaa hapa iliyotokea kwenye hii pair, sawa? Kwa sababu hizi zote ni hizi trade. Kwa hapa ina maana point of interest ilikuwa ni hii hapa. Lakini sasa ukiangalia hii haina liquidity, haina, no, ilikuwa ina, okay. So point yetu of interest ilikuwa ni hapa. Sawa? Ila ukija kuangalia vizuri ni kama kuna order block. Sema kwenye 4 hours hatuconsider sana order block. Tunaamini tu kwamba hapa kulikuwa, this was the point of interest. Sawa? Tunaichora kama hivyo. Then stage ya pili kwenye zile stage za kuanalyze tumeshaiona point of interest ni hapa chini. Yaani kuna zone hapa chini ambayo ni point of interest. Sasa tunajaribu kufikiria kwamba je, market ikifika kwenye hii point of interest itafanya nini? We go back kwenye 15 minutes time frame. Sawa? From pale tulipoimark tumeona kwamba price ilipofika hapa kwenye point of interest tena market ilikuja mpaka kwenye point of interest lakini haikuweza kuivunja. Sawa? Haikuweza kuivunja, lakini before ya kuangalia kama kuivunja, je, kulikuwa na liquidity swap yoyote ambayo ilitokea sokoni? Yes. Ukiangalia kama hizi, mfano hii unaweza ukasema ni double top. Ina maana some traders walitegemea kwamba market itafika hapa itageuza itaendelea na safari yake, lakini market ilivunja na ikaendelea kushuka. Sawa? Baada ya kushuka market iliondoka kwa spidi. Sawa? Kwa spidi baada ya kuwa imefanya liquidity swap hii hapa. Sawa? Sasa ukiangalia vizuri hapa kwenye hii point ya order block Kuna hii order block hapa, hii hapa ambayo iko so clear. Kuna order block hii hapa ambayo ukianalyze inakuwa iko hivi. Sawa, order block yetu hii hapo. Je, tuangalie vipi qualifications za order block. Ina imbalance kweli, balance ipo. Je, imepelekea break of structure kweli? Kwa sababu the previous break of structure hii hapa imevunjwa, so ikaendelea. So that means hii ni correct order block. Sasa inabidi tusubirie kwamba market ije kugusa order block. Then market ikaenda ikarudi kuja kugusa order block katika hili eneo hapa. Ilivyogusa, ina maana hii ndio entry point yetu ambayo sisi tutaingia nayo sokoni. So that means unaweka entry point yako hapa hapa, stop loss yako inakaa juu kidogo ya hii order blocks ambayo umeichora, then mwenyewe unaweza ukaona jinsi ambavyo market ilivyoenda na kumwaga pesa. So this is how we analyze kwa kutumia order blocks. Naomba nirudie zile step. Cha kwanza, go to 4 hour time frame, tafuta point of interest. Sawa, point of interest zinaweza zikawa support, resistance, liquidity, order blocks, vitu kama hivyo. Those are point of interest. Then nenda kwenye 15 minutes time frame uangalie, je, market ilipofika kwenye zile point of interest ilifanya nini? Sawa, angalia kama ilifanya liquidity swap. Kama ilifanya liquidity swap, unajua kwamba uko salama. Je, ilifanya continuation au ilifanya break of structure? Kama ilifanya change of character, that means ilibadilisha uelekeo wake. Kwa baada ya kuhunt ilienda juu kuhunt zile liquidity, then baada ya hapo inashuka. Inapokuwa inashuka inakuwa lazima inaacha order blocks. Unaichukua ile order blocks unaichora, ukishaichora unasubiria price irudi kwenye hiyo order block, and then that's gonna be your entry point. So this is how we trade, this is how we do it. So kwa kumalizia, naomba ni share about, okay, wow. So okay, so kwa leo tuishie hapa, nadhani tutaonana katika session nyingine. Kama una kipande ambacho hujakielewa na ungependa kuniuliza, usisite kunicheck au kuandika hapo chini kwenye comment. Bye and thanks so much.